Yara mbolea wanayo na mimi nimeikuta, lakini kituo hiki cha kusambazia mbolea kwa wakulima hakina mbolea. Huyu wakala mdogo akisema kwamba Yara wanamdai ama kitu kama hicho, wakati nyinyi ndio mna mkataba na Yara, Yara wanayo mbolea ya ruzuku. Sasa wananchi wakija hapa, mimi swali langu ni moja, kwa nini hapa hakuna mbolea wakati Yara wanayo kwenye godown yao? Sasa ngoja akueleze huyu mwenye hichi kituo ndo muelewane na kuweka loudspeaker. Hebu muelezee Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, huyu ndo mtaelewana vizuri hicho unachokisema.
Mheshimiwa, mimi naitwa Obo Investment, jina la kutolea huduma
Na jina unaitwa nani?
Obo Investment.
Obo Investment.
Yeah.
Aha.
Mimi ni wakala ninayegawa mbolea za kampuni ya Yara.
Aha.
Mkataba wangu na Yara umenipa credit ya kuoperate ambayo initially ilikuwa ni milioni 500.
Sasa hii kwa hiyo what is your credit limit?
Saizi credit limit yangu ni bilioni 1 na so far tumesha kwenda mpaka 1.5 billion.
Okay. Okay.
Akaunti yangu imefunga kwa sababu imepitiliza ule ukomo wa mimi kukopa.
Hebu ngoja nimweke Odhiambo kwenye line. Wewe ndio unaye maintain the main depot ya Yara hapo ama
Hapana, mimi ni agent ambaye nachukua kutoka kwenye main depot.
mtu wa main depot yuko hapo? Uko naye?
Mtu wa main depot wameshatoka, msafara umeshatoka.
Main depot hayupo, mimi ndio nimetoka huko. Main depot iko Iyunga, mimi sasa hivi niko Iyela.
Okay.
Sasa huyu huko nilikotoka kwenye main depot, hata yeye nimemuuliza mbolea yako huwa unatolea wapi kwa wakulima, akanielekeza hapa.
Ah, basi sawa.
Kwa hiyo ndo niko hapa, na hapa hakuna mbolea, wakati kule kwenye main depot mbolea imejaa.
Kwenye line niko mimi, wewe, Mheshimiwa Spika na Obo.
Habari.
Mzuri, habari ya leo?
Salama salama.
Ndio.
Stock umebakisha kiasi gani?
Sisi tumemaliza stocks, tumebaki na stock dogo ya micro mboga mboga peke yake ambayo ni less than 50 bags.
Okay.
Ndio.
Mheshimiwa, naomba nikae na watu wangu tufanyie kazi, then nitakupatia mrejesho.
Basi please, yani kwa sababu that area yote haina mbolea.
Haya, sawa.
Is there, inawezekana ukatumia depot yako kuuza retail ama utaua dealer wako?
Hiyo ndio huwa deal yake.
Sasa Mheshimiwa Waziri, hiyo ya hata kama angefungua hiyo godown yake iko pembeni kidogo, kwa sababu huku niliko ni sehemu nyingine kabisa.
Mheshimiwa Spika. Naam.
Kwa hiyo wakulima manake wataenda mwendo mrefu zaidi. Kwa hivyo yeye ailete tu hapa, kwa sababu hapa ni katikati. Yaani
Sawa, nadhani nitamalizana naye.
amruhusu huyu Obo apate mbolea, kwa sababu hapa nilipo hamna mbolea na wakulima wako hapa wamefuata mbolea.
Sawa. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Aya.
Nitaongea nao wamuongezee credit limit. Odhiambo, naomba uangalie uwezekano wa kuongezea limit yake.
Haya, sawa.
Sawa, sasa bwana waziri, Mheshimiwa Waziri, hilo tulitarajia linaisha leo ama ndio?
Naam. Naam. Leo Odhiambo, you will finish today.
Maana mbolea huku mvua ndo zinanyesha sasa hivi, kwa hiyo watu ndo wako bize kupanda.